Mwezi huu June mwaka 2025, nadhani watu wa London wanaenda kuenjoy burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa wasanii wakubwa wawili kutokea hapa barani Afrika. Wa kwanza ni Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Watu wa London wanaenda kushuhudia burudani safi kabisa na murwa kutoka kwake, lakini pia Rema kutoka nchini Nigeria. Watu wa London wanakwenda pia kushuhudia burudani safi kabisa na murwa kutoka kwake. Utofauti ni venue. Rema atakuwa O2 Arena, ukumbi ambao unachukua watu 20,000. Diamond Platnumz kutoka Tanzania atakuwa Royal Albert Hall, pale wanaingia watu 5,900. Sasa hapa ndo unakuja kuona gap la sisi wa Tanzania na wa Nigeria. Mtoto mdogo tu kama Rema, imagine anakwenda kutumbuiza pale O2 Arena, na sio mara ya kwanza. Ziono wamekuwa wakifanya hivi mara kwa mara. Ukumbi ambao unachukua watu 20,000. Watu 20,000. Diamond Platnumz atakuwa Royal Albert Hall London pale pale, ukumbi ambao unachukua watu 5,900. Wakiwa wamekaa ni 5,270 na ila ikitumika na lile eneo la kusimama, basi watu 5,900 wanaweza kuingia na wakashuhudia burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo chukua watu 20,000, toa watu 5,900. Kuna namna hawa watu jamani wametoa chambali. Na naomba nikujuze tu kwamba Diamond akijaza hao watu ndiye atakuwa msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania kujaza watu wengi zaidi kwenye show ambayo yeye ndiye headliner kwenye bara zima la Ulaya. Kwa hiyo atakuwa ametuheshimisha wa Tanzania, haijawahi kutokea. Kuna namna wapopo wametuzidi na inabidi tukubali tu. Kwa hiyo akijaza watu 5,900 ndiye atakuwa msanii wa kwanza kutokea hapa nchini Tanzania kujaza watu wengi zaidi kwenye show ambayo yeye ni headliner kwenye bara zima la Ulaya tangu tuanze kuimba. Kwa namna ambavyo naona amealika mpaka wasanii baadhi kina Juma Jux na wasanii wengine kadha wa kadha, na imani kabisa ile Royal Albert Hall inaweza ikajaa mpaka ikatapika. So tunaweza kuandika rekodi hiyo, na next time basi tunaweza kupiga hata pale O2 Arena, au mnasemaje? Kwa hiyo ndugu zangu ambao mko London, ndugu zangu ambao mko sijui Manchester na sehemu nyingine kadha wa kadha pale UK, basi inabidi muhudhurie show hiyo ili next time basi tukiwashe pale O2 Arena, au mnasemaje? Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.